So unaona jamaa ako hapo chini yako sasa, huyu jamaa ako hapo chini anaitwa Paul Van Chi. Huyu jamaa aliwahi fungwa ni huko Vietnam sasa, korokoroni za huko sasa. Inasemekana kwamba huyu jamaa aliwahi fungwa miaka 4 huyu sasa. Huyu jamaa unajua kosa lake yenye alikuwa anafanya? Ah, tuachane na hiyo sasa. Huyu jamaa inasemekana yeye anasema sasa huko jela za huko Vietnam na kuambia huko noma sasa. Hata sijui Mary Nduta wetu saizi kama ako uhai. Juu sasa huyu jamaa inasemekana kwanza alikuwa anapigwa, ananyimwa usingizi, pia alikuwa yeye anapigwa, ananyimwa usingizi, ananyimwa chakula. So sasa sijui huyu Mary Nduta wetu kama sijui kama hata ako uhai kwanza. Tena kwanza huyu jamaa kosa lake inasemekana kwamba huyu jamaa alikuwa anatunga nini hizi song za Catholic, alafu sasa yeye alikuwa mwaminifu na kwa askofu wake. Sasa hiyo ndio ilimpeleka kwa jela sasa kala nini akafungwa miaka 4. Sasa kama Ubazenga sasa ni kutunga tu nyimbo peke yake na amefungwa miaka 4, na huyu demu wetu sasa mwenye alipatikana dawa za kulevya, unafikiri atafanywa nini? Watu hapa si wa Kenya tunalilia eti kwamba aachiliwe. Tufanye kuomba sasa juu sasa pale imefika, si hatujui kama huyo dem saa kama atarudia hapa Kenya. Wa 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 wa. Hmm? Huku anoma sasa.